Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa mbele yenu kutoa taarifa kwa jambo ambalo limetokea jana, ambalo limegonganisha vichwa vya Watanzania. Shura ya Maimamu Tanzania iliandaa maandamano na ikapangwa tarehe rasmi ya kufanya maandamano hayo, maandamano ambayo lengo lake ni kupaza sauti zetu kama Watanzania, kwani sote tunajua kile kinachoendelea katika nchi ya Palestina. Kuna mauaji makubwa yanaendelea kule na waathirika wakubwa ni wanawake, watoto, wazee. Lakini sambamba na hilo, mataifa mengi sana yamepaza sauti zao. Sote tumejionea kilichotokea South Africa. Wenzetu wamefika mbali zaidi kama nchi, sio raia, kama nchi wamefika mahala mpaka kuwafukuza wanadiplomasia wa Kiyahudi kwenye nchi yao. Lakini sio hivyo tu, katika mkutano ambao umefanyika Ethiopia wamemkataa balozi wa Israeli kwamba wewe usiingie humu, ni muuaji, hatukutaki. Lakini Kenya, Uganda na nchi nyingine wamefanya maandamano kupinga mauaji ambayo yanaendelea Palestina. Sisi kama Watanzania tukaona nasi ipo haja ya kupaza sauti zetu, kwani ni masuala ya kawaida ya kibinadamu, tunatetea haki za binadamu. Wanavunja makanisa hawa watu, wanavunja misikiti, wanavunja mahospitali, wanaua wazee, watoto na wanawake. Kwa hiyo Shura ya Maimamu ikapanga kufanya maandamano. Kwa mujibu wa sheria, kama taasisi ya dini tunatakiwa kupeleka taarifa kwenye vyombo vya usalama, na swala hilo lilifanyika. Iliandikwa barua mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 na ikapelekwa kanda maalum ya Dar es Salaam. Barua tunayo mbele hapa, inajieleza. Na barua hii tulipeleka nakala idara ya usalama wa taifa, nakala kwa maimamu wa misikiti, nakala kwa vyombo vya habari. Barua hii ya tarehe 3 mwezi wa 11 ambayo ni taarifa rasmi. Lakini cha kutusikitisha, hatukuletewa barua kwa maana ya kwamba kusitishwa hayo maandamano ambayo tumeyapanga. Kilichotokea ni kuona tena taarifa siku hiyo yenyewe ya maandamano, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akizungumza kuipotosha jamii, kwa maana ya kwamba kuna mtu mmoja anasambaza taarifa ya maandamano na tumemwambia mtu huyo apeleke taarifa kwa kanda maalum ya wilaya, lakini hajafanya hivyo. Kwa hiyo mtu huyo anapotosha watu na tunatoa tahadhari watu wasiende kwenye maandamano hayo. Kifupi tunasema kwamba aliyoandaa maandamano sio Sheikh Ponda. Sheikh Ponda ni katibu mkuu wa Shura ya Maimamu na ni katibu mkuu vile vile wa jumuiya na taasisi za Kiislamu. Kwa hiyo anaposaini barua hii au anapotoa taarifa, hatoi taarifa kama Sheikh Ponda, anatoa taarifa kama katibu mkuu wa Shura ya Maimamu. Sasa lazima ifike mahala Watanzania tuwe wa kweli, haswa wale wenzetu ambao wanapewa dhamana. Cheo alichonacho kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ni cheo kikubwa. Anatakiwa ahakikishe kwamba anatenda haki kwa cheo kile alichopewa, kwani leo yeye yuko pale na kesho atakuwa mwingine, lakini kesho kutwa atakwenda mbele ya Mungu, ya Mola wake. Kwa hiyo kila dhamana aliyopewa ajue kwamba anayo, aandae majibu ya kwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama.
Ikiwa umetenda haki itakusaidia, lakini ikiwa unatenda dhulma na kuwaongopea wananchi, leo useme kwamba hakukutolewa taarifa, ulijua vipi wewe kwamba kuna taarifa hiyo na sasa huyu mtu hakuleta taarifa? Lakini barua tunayo hapa na tumeionyesha hii, imefika na nakala hizo tulizopeleka. Lakini haitoshi kwamba tu taarifa haikupelekwa, bali tunaambiwa ni mtu tu. Sio kweli. Barua imejieleza kwamba Shura ya Maimamu Tanzania, barua hii imekwenda kwenye vyombo hivyo na tutakukabidhini muiweke kwenye vyombo vya habari. Lakini imejieleza wazi namna gani tutafanya maandamano yetu, tutaanzia wapi, tutaishia wapi. Hatuendi kuvunja duka la mtu, hatuendi kugombana na serikali, hatukumtukana yoyote. Sinafahamika jamani, lakini tunasikitishwa sana. Sasa labda tutoe nasaha tu. Tanzania ni taifa huru kwa mujibu wa sheria, lakini ukweli ni kwamba tumebaki bado tuna uhuru wa bendera. Tunaambiwa huru, lakini kila tunavyoangalia ukweli hatuko huru. Watu walio huru wanafanya mambo yao bila kushinikizwa na mtu mwingine. Tunachokiona kwamba kuna mataifa ya kibeberu ambayo yanatushinikiza kwenye mambo yetu, kwa sababu haiwezekani kuzuia maandamano ya amani na kwa kutoa sababu eti mkifanya nyinyi na wengine watataka wafanye kwa sababu ya nchi zingine. Kila mmoja anafanya jambo ana sababu zake. Sisi tulikuwa tunatamani hasa serikali itoe sauti. Kwa nini serikali za nchi nyingine zimeweza? Kwa nini ya kwetu ishindwe? Kuna shida gani? Je, ni kweli sisi tuko huru? Au kuna watu wanatuongoza, sisi tumepewa tu bendera tukaambiwa tuko huru? Kwa hiyo ilikuwa serikali ifanye, lakini serikali haifanyi. Sisi raia tumeamua kufanya na tumetoa taarifa, lakini leo tunazuiwa bila sababu za msingi. Ilikuwa kama ni kuzuiwa, tuletewe basi barua kwamba bwana, sisi kweli mmetuletea taarifa, lakini haturidhiki na taarifa mliotuletea, au haturidhiki na hayo maandamano, kwa hiyo acheni kufanya. Lakini sio kuiongopea jamii. Leo swali kubwa katika jamii, swali kubwa lenu waandishi wa habari ni kwamba kwa nini wazuie? Kwa nini wakamate watu? Leo mpaka jana wamekamatwa watu 11, akiwemo Sheikh Ponda Issa Ponda, wakina mama watatu na mzee mmoja wa kuitwa Hassan Mtihani. Lakini na vijana takribani 7 wamekamatwa na wamelala Central Police. Mpaka hivi tunavyozungumza bado wapo Central. Kwa hiyo tunainasihi serikali, lakini pia tunawanasihi polisi kwamba kila aliyepewa dhamana embo asimame kwenye dhamana yake vizuri. Isiwe ni swala la kuonea tu wananchi. Maandamano ni haki yetu ya msingi ya kisheria na taratibu tumefuata. Ukitoa taarifa kwamba hatujafuata taratibu, na wakati taratibu imefuatwa na barua ipo, ni swala la uonezi. Sisi tunasema hii ni dhulma